Mimi naomba nifahamu kitu kimoja. Kuja kwa hii utandawazi, mitandao ya kijamii, watu wako busy sana huko TikTok, X, Instagram, Facebook na mitandao mingine ambayo watu wanaitumia. Unahisi kwamba inaweza kuwa sababu ya vijana wengi kuto kushika utamaduni wao na kuheshimu zaidi ama kuishi utamaduni wa mataifa mengine ya kigeni?
Hilo liko wazi. Hilo liko wazi. Ndio maana nilikuwa natamani hata pale walipo Wahadzabe pale wanapoishi.
Ndio. Ndio.
Yani si, kwa mimi sikupenda hata vitu kama media kwenda mara watu kuwapelekea sijui masoda sijui manini.
Producer.
Mna siku moja nilisikia mtu mmoja wa Kihadzabe akiojiwa yani katika media moja hivi akiwa anaelezea utamaduni wao na
Mm.
Ndio.
nini, unaona?
Mm.
Sasa jamii kama zile, okay, jamii kama zile inabidi mwisho wa siku zibaki na maisha yao yale yale ambayo walikuwa wanaishi,
Ndio, sogelea microphone kidogo.
Mm.
Okay.
kwa sababu unapowaingilia umeingia uhadzabeni na gari, umeingia na simu, umeingia na nini, unaenda
Ndio.
Mm.
Umekula suti.
kuwavuruga. Unajua kwamba kumbe huko dunia ya huko nje kuna vitu vizuri vinaendelea, si unaelewa? Kwa sababu ni sio wale watu hata magari hawajawahi kuyaona,
Mm.
Yeah.
Mm.
lakini sio unapowafuata unabadilisha vitu, si unafanya nini, okay, unaonyesha hichi, unaonyesha kile, si unaelewa?
Unawachukua chukua picha. Mm. Mm.
Yani inakuwa like unawaharibia, si umeona?
Okay.
Mm.
Jamii kama zile zibaki zenyewe. Kwa hiyo kwa maana hiyo kwamba
Mm.
utandawazi umekuja kuharibu kabisa.
Mm.